Hebu tuangalie neno moja. Nataka nisome kwenye kitabu kimoja ambacho ni cha kihistoria, kinaitwa kitabu cha Henoko. Henoko. Ninataka kukitumia kitabu cha Henoko, lakini kabla sijakitumia nataka nikuonyeshe kimeingiaje mpaka nikisome kanisani leo. Mwanzo sura ya 5 na mstari wa 18 hadi wa 24. Mwanzo sura ya 5 mstari wa 18 hadi wa 24. Nasoma hapa namsoma Henoko. Henoko umuone ni nani? Yeredi akaishi miaka 162 akamzaa Henoko. Yeredi akaishi baada ya kumzaa Henoko miaka 800 akazaa wana waume na wake. Siku zote za Yeredi zilikuwa miaka 992 akafa. Henoko akaishi miaka 65 akamzaa Metusela. Henoko akaenda pamoja na Mungu baada ya kumzaa Metusela miaka 300 akazaa wana waume na wake. Siku zote za Henoko ni miaka 335. Henoko akaenda pamoja na Mungu, naye Henoko akatoweka, maana Mungu alimtwaa. Kwa hiyo kwenye kitabu cha Mwanzo, hebu tumpigie makofi Henoko kwanza. Kwenye kitabu cha Mwanzo tumemwona jamaa mmoja anaitwa Henoko au Enoka. Huyu mtu amesemwa alitembea pamoja na Mungu mpaka Mungu akamtwaa. Anaitwa Henoko. Lakini hebu tumwangalie huyu Henoko kwenye Agano Jipya. Tumemwona kwenye Agano la Kale kwamba ni mtu aliyetembea na Mungu mpaka Mungu akamtwaa. Tumwangalie kwenye Agano Jipya, Waebrania sura ya 11 na mstari wa 5. Henoko, Waebrania 11 na mstari wa 5. Kwa imani Henoko alihamishwa asije akaonja mauti, wala hakuonekana kwa sababu Mungu alimhamisha, maana kabla hajahamishwa alikuwa ameshuhudiwa kwamba amempendeza Mungu. Tumeona kumbe kwenye Agano la Kale tumeambiwa Henoko alichukuliwa na Mungu. Na kwenye Agano Jipya tumeconfirm na kwenyewe Henoko tuliyomsoma kwenye Agano la Kale, kumbe hata kwenye Agano Jipya Paulo anamsema alichukuliwa na Mungu. Kwa hiyo tumeconfirm kuna mtu anaitwa Henoko ambaye alitembea na Mungu kwenye Agano la Kale na baadaye Mungu akamchukua. Lakini Biblia inatuambia sasa kwenye kitabu cha Yuda kwamba huyu Henoko aliwahi kutoa unabii, lakini unabii wake hatuoni kwenye Biblia kitabu kinachoitwa Henoko. Sikiliza nikupeleke kwenye elimu ya kweli na ya uhakika kabisa katika jina la Yesu. Unajua vitabu vya Biblia hivi, wakati Biblia inaandikwa, waandishi walikuwa wanaandika, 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 wanaandika. Baadaye sasa vitabu vilivyoandikwa vikaanza kukusanywa. Neno Biblia linaitwa Biblos, au maana yake vitabu. Viliandikwa kwa watu tofauti tofauti katika sehemu tofauti tofauti, alafu baadaye vikakusanywa kwa pamoja, ndio vikaitwa Biblia. Biblia maana yake ni Biblos, au maana yake vitabu, mkusanyiko wa vitabu. Vilipokusanyika, kile kitabu cha Henoko kilikuwepo. Lakini kwa sababu fulani fulani watu wakaanza, wale waliokuwa wanakusanya vile vitabu wakawa wanakiangalia kitabu cha Henoko, jamani, wanashindwa kukibeba. Lakini juzi juzi ukisoma vizuri, mwaka 1948 kulikuwa na discovery ya maneno ya Mungu ambayo yaligundulika kule Mashariki ya Kati, inaitwa Dead Sea Scroll. Dead Sea Scroll ni kwamba kuna mapango fulani pale Mashariki ya Kati yanaitwa Qumran Cave, mapango ya Qumran. Juzi juzi 1948 ndiyo discovery kubwa kuliko discovery zote kwenye historia ya Ukristo. Pale Mashariki ya Kati kuna wachungaji wa mbuzi walikuwa wanachunga, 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 walikuwa wanatafuta kondoo, wachungaji tu, wakafia kwenye pango moja. Huyo mchungaji wa kondoo akawa anarusha jiwe kuwarushia kondoo, lakini jiwe lilipokwenda kupiga kwenye mwamba, lile jiwe likalia ndung kama ngoma. Akawa na wasiwasi, mbona ni jiwe lakini ukiligonga hivi ni kama chungu. Huyo mchungaji akapiga akalivunja. Alipolivunja akafungua hivi, kumbe ni jiwe la kutengeneza. Ni kama chungu kimetengenezwa kikubwa, watu wanaonekana kama jiwe, kama igneous rock. Kumbe ni mtu aliyetengeneza miaka mingi, alikusanya vitabu vyote, Biblia zote na kila kitu akaweka mle ndani. Sasa yule mchungaji akaita watu wakaenda kuvunja. Walipovunja wakakuta vitabu vyote vya Biblia vilikusanywa miaka mingi, Kabla Yesu hajazaliwa, vyote Mwanzo, Kutoka, Kumbukumbu la Torati, vyote viko pamoja, vimekusanywa mle ndani. Wakakuta na kitabu cha Henoko. Hebu tumpigie Bwana makofi, haleluya. Wakakuta vitabu 881 kwenye mapango 11 tofauti. Vitabu hivyo tayari wakati, kwa sababu ni juzi tu, tayari Biblia hii imeshakusanywa pamoja tayari. Kwa hiyo wale wasomi wa Biblia wakasema badala ya tuongezee Biblia vitabu vingine tutawachanganya watu. Kwa sababu Biblia hii inatosha, basi hivi vitabu ambavyo tumevigundua ni vya neno la Mungu tuvibakize tu viwe vinatumiwa kwa kusoma rejea. Maana yake ni kwamba ni vitabu vinaitwa apokrifa. Apokrifa maana yake ni kitabu chenye maandiko ya kimungu ambacho kinakubalika kimungu, lakini sio sehemu ya Biblia. Vinaitwa apokrifa. Hebu sema apokrifa. Wakaona vitabu kama 981, vitabu mbalimbali vingine vya historia kikiwemo na kitabu cha Henoko. Lakini kwa sababu vitabu vilikuwa vinachambuliwa kwenye kukusanya vitabu ili viwe Biblia, kuna mambo matatu au manne ya kuzingatia walikuwa wanaangalia. Cha kwanza, walipokuwa wanakusanya vitabu walikuwa wanaangalia, wakichukua kitabu wanasema, je, manabii waliongea kwa habari ya kitabu hiki? Je, Yesu alipokuwa duniani kwenye maongezi yake aliwahi kukoti kitabu hiki? Je, mitume walipokuwa duniani kwenye mahubiri yao waliwahi kukoti kitabu kama hiki? Wanapokonfamu hicho wanakiingiza kwenye vitabu. Kitabu cha Henoko naona waziwazi Henoko aliishi. Waebrania amemkoti Henoko, Yuda amemkoti Henoko. Kwa hiyo tayari Henoko, kitabu cha Henoko kinakubalika kama kitabu cha apokrifa na kinaungana kimaudhui na vitabu vingine. Hebu sema amen.